Pili sura 26. Nyakati wa pili 26. Soma mtumishi wa Mungu, kijana wangu ambaye tumeanza kuisukuma gurudumu la Injili. Kabla hajasoma, mimi sina udini, naungana na yote aliyeokoka anayekiri ubatizo wa maji mengi na kufufuka kwa Yesu Kristo, naungana naye. Mimi sina udini, maana mimi sina mbingu ya kumchukua mtu. Soma Mambo ya Nyakati sura 21, Nyakati wa pili 26, Nyakati wa pili 26 mstari wa 21. Twende kuangalia Mungu asiyeangalia cheo cha mtu. Sura 21, 26, 21, soma pale.
Biblia inasema Uzia mfalme akawa na ukoma. Inasema ile 21 Mambo ya Nyakati wa Pili 26:21. Uzia mfalme akawa na ukoma hata siku ya kufa kwake, akakaa katika nyumba ya pekee kwa kuwa ni mwenye ukoma, maana alitengwa na nyumba ya Bwana. Na Yoathamu mwanawe alikuwa juu ya nyumba ya mfalme.
Inatosha tayari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati huo soma kitabu cha, kabla sijaenda kufafanua, soma kitabu cha Hesabu 5:2. Oh no, Mambo ya Walawi 13:26. Kabla sijaenda kufafanua. Mambo ya Walawi 13:46. Soma katika jina la Yesu kabla sijaenda kufafanua. 13:46. Mambo ya Walawi 13:46. Kama popote pale ulipofungua Biblia yako, inawezekana kuna watu wanakuja sehemu za kazini na Biblia.
Mambo ya Walawi ile sura ya 13 na ule mlango wa 46, Biblia inasema siku zote ambazo pigo li ndani yake, yeye atakuwa mwenye unajisi. Yeye yu najisi atakaa peke yake, makazi yake yatakuwa nje ya malango.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mbali na hilo, usitulie na kwenda kufafanua, nimemaliza maandiko yote. Hesabu 5:2. Hesabu 5:2. Hesabu 5:2. Hesabu 5:2
Ile Hesabu 5 na ule mlango wa Biblia inasema ile Hesabu 2 ule mlango wa pili, nasoma kwa msaada wa Bwana.
wa pili.
5 ule mlango wa pili. Waamrishe wana wa Israeli kwamba wamtoe kila mwenye ukoma malangoni, na kila mtu aliye na kisonono, na kila aliye na najisi kwa ajili ya wafu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo katika ulimwengu wa roho ukoma unafananishwa na dhambi. Ukoma unafananishwa na dhambi. Na dhambi zina aina mbalimbali. Tutengeneze uadui na Mungu, kuna aina mbalimbali ya uadui na Mungu. Huyu mfalme Uzia alikuwa ikulu. Ni kama leo wanaitwa, zamani walikuwa wanaitwa wafalme, leo tunawaita maraisi. Alikuwa ikulu. Alipokuwa yuko ikulu, Biblia inasema ukisoma pale juu kabla ya 21 panasema kwamba Mfalme Uzia jeshi lake ikawa hodari, mapato ya nchi yakapanda. Yalipokuwa ameinuliwa kwa kiwango cha ajabu, akainua kiburi, akaenda kufanya kazi ya makuhani ambayo si kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipokuwa akihudumia kwenye mimbari pale, wakaenda makuhani 30, wakasema si kazi yako. Kwa nini unafanya kazi iliyo kinyume na taratibu za Mungu? Pale pale ukoma ukaja pajani. Ule ukoma uliokuja pajani ulikuwa unatoa damu damu. Biblia haijachanganua kila kitu. Na alipoona amepata ukoma kiwa hekaluni pale anatoa huduma ile, pale pale akaondoka kwenda mpaka hakurudi tena ikulu mpaka alipopata umauti. Maana ukoma walikuwa wametengwa. Kwa mujibu wa taratibu za Torati, mwenye ukoma alikuwa ametengwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nitazungumzia habari za kutengwa kwa sababu ya dharau. Umetengwa kwa sababu ya dharau. Hata mume wako mmeolewa naye, baada ya kukaa naye kama miaka miwili mitatu, mmezaa watoto, unaanza kuinua dharau. Dharau inamuuzi Mungu sana. Angalia, mfalme alitoka ikulu kwa sababu ya dharau. Mungu haangalii sura ya mtu anapokuwa anamwajibisha mtu. Haangalii mazingira yako ya sura yako wala mazingira ya cheo chako. Mungu anapokuwa anakuwajibisha, umekwenda kinyume na mapenzi yake, anakuwajibisha. Na wakati ule zile kazi za wenye ukoma zilikuwa zinafanywa na makuhani, walikuwa na kukagua. Wakiona ukoma unaweka mabaka mabaka meupe, maana yake ukoma unaelekea kupona. Lakini wakiona kwamba unaendelea kukatika vidole huku damu zinavujavuja, umetengwa mbali sana. Ndiyo kilichompata hata mfalme Uzia, akatolewa ikulu kwa sababu ya kiburi. Ndugu yangu, kiburi ni kibaya sana. Leo nahubiri Injili nikiwa niko hapa, ni mmoja wenu katika ujasiriamali, lakini inawezekana kama angekuwa ni mwingine ungekuja, ungekimbia ukasikia. Mimi wala sitishwi na dharau yako. Yesu alipitia hapo hapo. Sitishwi kuhubiri Injili kwa sababu ya hayo, hata kama ukijitokeza hayo kwangu ni kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba sasa, kuanzia leo, yapo mambo mbalimbali yanayoweza kukutenga na uso wa Mungu, yamefanya uwe najisi. Mojawapo ni ushirikina. Umekuwa kila siku hapa nashukuru kwa kuwa muda mwingine ni wafugaji. Mara nyingine unapopata kang'ombe unakimbiza kwa mganga. Umefikisha ng'ombe 10, baada ya kutoa kikumi kwa Mungu unakimbiza kwa mganga. Hey, ndugu yangu, fanya correction mapema sana. Naomba leo ufanye masahihisho, uje uungame mara moja ili Yesu akupe rehema. Bado mlango haujafungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mida mingine unaweza kuingia kwenye meza yako kinyume nyume kwa sababu ya ushiriki, umedanganywa na mganga. Huo ni unajisi mbele za Mungu. Hebu chukua hatua. Lakini mbali na hilo, unaweza kuwa najisi kwa sababu ya uongo, ni mchonganishi. Mahali pa kazi kama hapa, mara nyingi wengine wakikuona wanakutamani wapishane na wewe kwa mbali, kwa sababu roho yako imeungamanishwa na ibilisi kwa sababu ya uchonganishi, kuwasaliti watu. Usipokuwa na mada juu ya mtu kwa njia mbaya, hufurahii, wewe ni najisi. Hebu chukua tahadhari kabla ya ajali. Unajua mwanadamu naye yuko sawa kama na gari. Mwanadamu yuko sawa na gari, lazima uwe na breki. Si kila jambo linalokuja lazima uliseme, lazima ulifanyie kazi kabla hujasema. Hebu chukua hata hatua kabla ya ajali. Siku zako huzijui, unajua uliozimaliza, zilizobaki huzijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu shangilia Bwana kwa kofi na vigelegele. Shangilia Bwana kwa kofi na vigelegele.
Amen.
Ngoja niwaambie mambo madogo yaliyotokea hapa Kaudo juzi juzi. Nilipita nimetoka kuangua Tumatunda twangu. Mama mmoja alikuwa ni mjamzito, akasema nasikia we ni mtumishi wa Mungu, naomba uniombee, kuna kitu nataka nikiseme cha dharau. Akasema nimesikia wewe ni mtumishi wa Mungu, naomba uniombee. Nikasogea, maana tukiwa kanisani tunachukua mtu wa jinsia yake, anashika kwenye tumbo alafu tunamuombea. Kwa kuwa sikupata wa jinsia yake, nikasogea nyuma, nikasema shika tumbo lako wewe mwenyewe ili niende kukuombea. Nilipokuwa naomba, Mungu wa mbinguni akanionyesha mwanaume yumo ndani. Nikamwambia mama, jiandae kupokea mtoto wako wa kiume. Kulikuwa na mtu aliyekuwa pembeni anasikiliza TV, anamwangalia Mwamposa, akanidhihaki akisema hivi, akakachungaji kanachuuza mapapai ndio kanakubashiria kwamba utazaa mtoto wa kiume, katoke hapa, katoke hapa. Akawa ananidhihaki. Nikasema sawa ndugu yangu, nakusikia. Mimi nikachungaji kadogo kadogo, tena nafananishwa na sisimizi, nikajishusha. Yule mama ameendelea na ujauzito, akaendelea na ujauzito, akaendelea na ujauzito. Siku moja tukakutana, anakuja kupata mahitaji sokoni. Nikamwambia naomba huyo mtoto niliyoonyeshwa nikuombea ujifungue huyo mtoto salama. Akanipa namba yake, nikaendelea kumuombea kama navyoamshwa usiku kwa watu mbalimbali mikoani, nikiwaombea wenye shida mbalimbali wakifunguliwa. Bwana shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Hebu mshangilie Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Yule mama ameendelea na ujauzito. Siku moja nikamrushia message, nikamwambia mama, naendelea kukuombea, naendelea kukuombea. Tarehe 10 niliona na nikuta hapa mezani napo pambana maisha. Yuka nalialia mama, nasema baba, nashukuru uliniombea, nimepata mtoto wa kiume, tena nimejifungua bila tabu. Hebu shangilia kwa makofi kwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu hatumiki na watu wenye maumbile ya juu juu kama mnavyofikiri.
Amen.
Mungu anamtumia mtu yoyote aliyejitoa, anamtumia mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama yangekuwa yale matapeli, kama yangekuwa yale matapeli yangesema hivi, nenda utengeneze 500,000 ulete. Lakini mimi nahubiri injili kwa kujihudumia mwenyewe, sihubiri injili ya utapeli. Mimi nahangaika mwenyewe. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Napambana mimi mwenyewe kama mimi. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama aliyekuwa ananidhihaki, ananidhihaki kwamba unaona huyu namwangalia kwenye TV, Mwamposa mtu ambaye ni maarufu, watu wengi wanaenda kwa watu wa Tanzania na nje ya nchi. Ungemtumia huyu ungepata kubashiriwa vizuri. Leo tukikuta